Wanigeria kugomea mechi na Libya baada ya kutendewa vibaya safari ya kuelekea mechi hiyo. Shirikisho la soka la Nigeria siku ya Jumatatu limesema kuwa watairudisha timu ya taifa ya wanaume kwa ndege nyumbani bila kucheza mechi ya kufuzu kwa Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2025 baada ya madai ya kutendewa vibaya na Walibya. Kikosi cha Super Eagles kililalamika kuwa kimezuiliwa kwenye uwanja wa ndege kwa kutelekezwa kwa zaidi ya masaa 15, siku chache baada ya nahodha wa Libya kulalamika kuwa timu yake ilitendewa vibaya ilipocheza nchini Nigeria. Nini kilitokea kwa wachezaji? Walitakiwa kucheza na wenyeji Libya katika jiji la Benghazi, ambako walitarajia kumalizia kufuzu kwa fainali itakayofanyika Morocco mwishoni mwa mwaka ujao. Ndege yao ilielekezwa dakika chache kabla ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Al Abraq badala ya Benghazi, umbali wa kilomita 220, kama maili 135. Wachezaji wameazimia kutocheza mechi tena na maafisa wa shirikisho la mpira la Nigeria wanaangalia namna ya kurudisha timu nyumbani, alisema kurugenzi wa mawasiliano wa shirikisho hilo Ademola Olajire alisema. Nahodha William Troost Ekong alisema timu hiyo haitaweza kucheza mchezo huo na hawatachukua safari ya basi ya masaa 3 kutoka Al Abraq hadi uwanjani kwa sababu za kiusalama. Ameongeza, kama nahodha pamoja na timu tumeamua kwamba hatutacheza mchezo huu. Troost Ekong alisema kwenye X, wacha wapate pointi. Serikali ya Libya ilibatilisha kutua kwetu pale Benghazi bila sababu. Troost Ekong ameongeza, wamefunga milango ya uwanja wa ndege baada ya kutua na kutuacha bila mawasiliano ya simu, chakula wala vinywaji. Wanatuchezea michezo ya akili. Mchezaji huyo wa Al Accord ya Saudi ameongeza, hatungeweza kamwe kulichukulia taifa linalokuja Nigeria hivi. Kwa heshima zote, kwa nini tunapaswa kufanya hivyo dhidi ya Libya? Hatuogopi kucheza dhidi ya timu yoyote. Hata niliomba msamaha kwa nahodha kabla ya mchezo kwenye handaki la kutoka tulipocheza Ijumaa kwa masuala ya kiusafiri. Hakuna tulichofanya juu ya hilo, lakini nilitaka wajue wanakaribishwa. Hakuna historia ya Nigeria kudhulumu timu yoyote kubwa ya Afrika tunapocheza nyumbani. Kwa hiyo swali ni kwa nini tuanze sasa, alimalizia. Hadi sasa haijafahamika kama msimamo huo unaendelea au la. Endelea kubaki hapa na SaFi Sports upate habari zaidi.